Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwa nini Urusi inazidisha vitisho vya nyuklia kwa Magharibi. Katika wiki za hivi karibuni, Urusi imeongeza mlengo wake ya nyuklia katika kutoa vitisho zaidi dhidi ya nchi za Magharibi. Kuongezeka vitisho hivyo kunakuja kutokana na mazungumzo kuhusu uwezekano wa kutumwa wanajeshi nchini Ukraine na kuongeza uungwaji mkono wa haki ya Kiev ya kutumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi kufanya mashambulizi ndani ya Urusi. Hivi karibuni, Vladimir Putin alieleza uwezekano wa kutumia silaha katika nchi tatu alizo karibu nazo katika nchi za Magharibi na kisha akajisifu juu ya uwezo wa nyuklia wa nchi yake. Kuongezeka kwa mvutano kati ya nchi za Magharibi na Urusi umekuwa wazi katika hotuba za maafisa wakuu wa Urusi. Juni 11, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi anayesimamia diplomasia ya nyuklia ya nchi hiyo alieleza uwezekano wa mabadiliko juu ya sababu za Urusi za kutumia silaha za nyuklia. Maoni ya naibu waziri huyo yalikuja muda mfupi tu baada ya vitisho vya Putin dhidi ya Magharibi katika kongamano la kiuchumi la kimataifa. Wakati wa kikao cha mashauriano cha Juni 7, kiongozi huyo mtaalamu wa siasa anayejulikana kwa kutetea mashambulizi ya nyuklia ya mapema dhidi ya Magharibi alimuuliza Putin mara kwa mara juu ya uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia katika mzozo wa Ukraini. Putin alijibu Urusi haihitaji silaha za nyuklia ili kuihakikisha ushindi dhidi ya Ukraini, lakini alisema zinaweza kutumika katika kesi maalum pale uhuru wa nchi na mipaka vitakapokuwa hatarini. Maoni ya Putin ya nyuklia yalifuatia vitisho vyake vya kutumia silaha za masafa marefu za Urusi dhidi ya maeneo nyeti ya Magharibi kufuatia ripoti kwamba washirika wa NATO wanafuatilia na wanahakikisha kuiruhusu Ukraini kutumia silaha zao kushambulia ndani ya Urusi. Ujumbe huo wa nyuklia pia uliambatana na mazoezi yanayoendelea ya vikosi vya nyuklia vya Urusi ambavyo Putin alikuwa ameyatangaza mapema mwezi Mei. Wanapropaganda wa Urusi wanasemaje na wanasema nini? Wanapropaganda wa Urusi pia wamezidisha vitisho vyao dhidi ya nchi za Magharibi. Mwishoni mwa mwezi Aprili, Dmitry Kiselyov, mtangazaji mashuhuri wa chaneli inayoendeshwa na serikali ya Russia One, ameeleza uwezekano wa kutumika silaha za nyuklia dhidi ya Magharibi ikiwa vikosi vya NATO vitaingia nchini Ukraini. Mtangazaji wa kipindi cha runinga alisema kwamba kuongezeka kwa mzozo kunaweza kusababisha mashambulizi dhidi ya Magharibi. Wageni wa kipindi cha mazungumzo ya kisiasa kwenye televisheni ya serikali ya Urusi pia wametoa wito wa matumizi ya silaha za nyuklia. Kwa mfano, mbunge wa Urusi Andrei Guriev alipendekeza shambulio la nyuklia dhidi ya Uholanzi, lango kuu la hegemoni ya Ulaya, kwa lengo la kufanya bara hilo lipige magoti. Kinhaji Kabuk, mshirika wa karibu wa Putin na mkuu wa taasisi ya nishati ya nyuklia, pia aliibua vitisho vingine vya nyuklia akitangaza katika mahojiano kwamba Urusi pekee ndiyo ina uwezo wa kuigeuza Marekani kuwa lundo la majivu ya mionzi. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mtangazaji wa televisheni alizitaka mamlaka za Urusi kufikiria kufanya majaribio ya mlipuko wa nyuklia kama ni njia ya kuzuia kuongezeka kwa mzozo nchini Ukraine. Katika makala ya Aprili 29 aliandika athari za kisaikolojia na kisiasa za majaribio ya nyuklia.
Yakitangazwa moja kwa moja kwenye kila mtandao wa televisheni ulimwenguni yanaweza kuwarudisha wanasiasa wa magharibi kwenye kile kilichozuia vita kati ya mataifa yenye nguvu baada ya mwaka 1945, lakini kwa sasa wengi wamepoteza hofu juu ya vita vya nyuklia. Wachambuzi wanasemaje? Wachambuzi wa masuala ya ulinzi wanasema mzozo wa nyuklia haujaharibika na wala haujakaribia, lakini wanatambua wasiwasi wa Moscow kuhusu mipango mipya magharibi ya kuiunga mkono Ukraini. Mchambuzi katika masuala ya ulinzi anasema kwamba kupeleka makombora zaidi ya nchi za magharibi kwenda Ukraini na kuondoa vikwazo vyovyote vya matumizi yake, makombora hayo yanaweza kuharibu maeneo kadhaa ya kimkakati ya kijeshi na ya kiviwanda katika mikoa ya nchi ya Urusi. Amesema Urusi inaweza kulipiza kisasi kwa kulenga madaraja pamoja na vifaa vya mawasiliano ya Ukraini na kushambulia maeneo katika Mashariki ya Kati ili kudhoofisha masilahi ya NATO. Mtaalamu huyo na ni mchambuzi katika masuala ya kijeshi anayeiunga mkono Crimea amesema teknolojia ya kisasa itaruhusu nchi za NATO kutoa maelekezo ya mashambulizi ya Ukraini ili kuua wanajeshi wa Urusi. Ameendelea kusema kuondoa vikwazo vyovyote vya matumizi ya silaha za masafa marefu kwa Ukraini kwamba kutaifanya Urusi kufanya mashambulizi kwenye vituo vya NATO. Amesema mashambulizi ya Urusi dhidi ya ndege za upelelezi za magharibi kwenye Bahari Nyeusi au dhidi ya satelaiti za magharibi yanaweza kuwa ni jibu ikiwa washirika wa NATO wataondoa vikwazo vya matumizi ya silaha za Ukraini. Kuhusu chaguo la mwisho la matumizi ya silaha za nyuklia ya Urusi dhidi ya Ukraini au nchi za magharibi, Shivlaili analitilia shaka ufanisi wa hatua hiyo. Katika safu yake ya gazeti la Novara anasema mstari wa mbele wa vita vya Urusi na Ukraini ni mpana sana, hivyo mashambulio moja au kadhaa ya nyuklia hayatasaidia Moscow kushinda vita hivyo. Leo hii dunia iko kwenye ngazi ya kwanza ya tishio la nyuklia, anaonya kiongozi huyo. Anasema ni muhimu kukumbana na kukumbuka kwamba Kennedy walikuwa na hekima ya kushuka ngazi hii. Mchambuzi katika masuala ya ulinzi anasema kwamba kupeleka makombora zaidi ya nchi za magharibi kwenda Ukraini na kuondoa vikwazo vyovyote vya matumizi yake, makombora hayo yanaweza kuharibu maeneo kadhaa ya kimkakati ya kijeshi na ya kiviwanda katika mikoa ya nchi ya Urusi. Amesema Urusi inaweza kulipiza kisasi kwa kulenga madaraja pamoja na vifaa vya mawasiliano ya Ukraini na kushambulia maeneo katika Mashariki ya Kati ili kudhoofisha masilahi ya NATO. Mtaalamu huyo na ni mchambuzi katika masuala ya kijeshi anayeiunga mkono Crimea amesema teknolojia ya kisasa itaruhusu nchi za NATO kutoa maelekezo ya mashambulizi ya Ukraini ili kuua wanajeshi wa Urusi.